Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini humo Francis Ogolla amefariki dunia. Rais wa nchi hiyo William Ruto ametangaza kifo cha Ogolla pamoja na maofisa wengine 9 wa jeshi, huku wawili wakinusurika. Ogolla alifariki dunia baada ya helikopta aliyokuwa akisafiria pamoja na maafisa wengine kuanguka Kabenni, Marakwet Mashariki siku ya Alhamisi. Ogolla alichukua nafasi ya kuongoza jeshi mnamo Aprili 28 mwaka 2023. Walioshuhudia walisema kuwa helikopta hiyo ilishika moto wakati wa kuanguka. Eneo hilo lilizingirwa mara baada ya ajali hiyo. Maofisa hao walikuwa wakichunguza eneo hilo kabla ya kutumwa kwa wanajeshi zaidi kukabiliana na wezi wa mifugo katika eneo hilo. Helikopta hiyo ya jeshi la anga la Kenya aina ya Huey ilikuwa imetoka katika shule moja ya msingi ya eneo hilo ilipoanguka na kuwaka moto. Ogolla aliteuliwa kuwa mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi katika mabadiliko katika jeshi la Kenya, akichukua hatamu kutoka kwa mtangulizi wake Jenerali Robert Kibochi. Kibochi alimkabidhi Ogolla kama mkuu wa majeshi baada ya kufikisha umri wa kustaafu. Akitangaza kifo cha Jenerali Ogolla, Rais William Ruto amesema kutakuwa na siku 3 za maombolezo kuanzia Ijumaa Aprili 19, ambapo bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kwa kipindi hicho. Amemtaja Jenerali Ogolla kama ofisa shupavu aliyefariki akiwa kazini. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.